Kwa kuja kuungana nasi pamoja na viongozi wetu wa chama, viongozi wa dini pamoja na wananchi wote wa mikoa inayotoka eneo ambayo inazunguka Ziwa Victoria kuja kupokea New Victoria hapa kazi tu. Kwa kweli ni jambo la kihistoria. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na wote ambao wamefika hapa kushuhudia tukio hili la kihistoria. Kwanza nishukuru sana mimi kupewa fursa hii na privilege ya kuweza kuongea na Wanakagera na kuungana na nyinyi katika kumpongeza rais wetu kwa zawadi kubwa aliyotupatia wananchi wa mkoa wa Kagera, wananchi wa kanda ya Ziwa na Watanzania wote. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu hatuna cha kumlipa zaidi ya kuhakikisha kura zote za Watanzania Oktoba 25 zinaenda kwa Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Ndugu zangu Wanakagera, wanakanda ya Ziwa na Watanzania, kama wenzangu waliotangulia kusema, Mheshimiwa Humphrey Polepole, mgeni wetu rasmi na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, katika hotuba yake ameongea salamu za rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia amesisitiza zawadi kubwa hii ambayo imetumia mabilioni ni jukumu la kila mmoja wetu kuilinda na kuhakikisha tunatumia New Victoria hapa kazi tu kuinua uchumi wetu Wanakagera, wanakanda ya Ziwa pamoja na Watanzania wote. Ndugu zangu Wanakagera, pamoja na meli hii ambayo ni zawadi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wetu katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuna miundombinu mbalimbali tayari ameshaunganisha mkoa wetu wa Kagera pamoja na nchi yetu ya Tanzania, mikoa mingine, lakini nchi za jirani. Kwa ndugu zangu Wanakagera, ni fursa kwetu sasa kufanya kazi, kuchapa kazi kwa nguvu. Tunazo sekta mbalimbali, tunazo ardhi kubwa katika mkoa wetu wa Kagera, na katika mkoa wa Kagera ukiangalia utafiti wa miaka iliyopita tulikuwa tumekuwa kwenye mikoa ambayo iliko nyuma kwa umaskini, lakini sasa kilio hicho ni mwisho. Ndugu zangu Wanakagera, tunayo ardhi yenye rutuba. Mkoa wetu umeunganishwa na mikoa mingine kwa njia ya lami. Sasa hivi kupitia Ziwa Victoria, New Victoria pamoja na meli ambayo imetajwa na Mheshimiwa Humphrey Polepole inayotengenezwa pale Mwanza ni kubwa kuliko Afrika nzima, itakuwa inakuja kutuhudumia hapa mkoa wa Kagera na mikoa ya jirani. Kwa hiyo jukumu letu Wanakagera ni kufanya kazi kwa bidii, kama ni mkulima, kama ni mfugaji, kama ni mvuvi, tufanye kazi kwa bidii tuweze kutumia miundombinu hii tuweze kujizalishia shughuli yoyote, iwe ni biashara, iwe ni kiwanda kidogo. Sasa tufanye kazi, tutumie miundombinu hii vizuri, tuinue uchumi wa kaya zetu, tuinue uchumi wa wilaya zetu, tuinue uchumi wa mkoa wetu, tuchangie kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa kupitia halaiki hii, ningependa sana kumshukuru rais wetu, na sisi Wanakagera tusimwangushe rais wetu, tutumie fursa hii ya New Victoria, lakini pamoja na miundombinu mingine. Hata kwa njia barabara kuna daraja la Busisi linajengwa kuunganisha mkoa wa Mwanza na Geita, na ukishafika Geita umefika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ndugu zangu Wanakagera, sasa hivi wajibu wetu ni kuhakikisha tunafanya kazi, tunapambana na umaskini. Hatuna kisingizio kingine kwamba mkoa wetu umekuwa nyuma kwa maendeleo. Sasa hivi tutumie fursa hii ili kuweza kukuza uchumi wetu. Sasa hivi tunaweza tukawa na viwanda vikubwa mkoa wa Kagera kwa sababu miundombinu inavutia uwekezaji, lakini sisi wenyeji tufanye kazi, tutumie miundombinu hii na wawekezaji. Sisi ndio kazi yetu kuhakikisha tunahamasisha kwamba kuna viwanda vidogo na biashara ndogo. Sasa kuna New Victoria, kuna daraja la Busisi la kuunganisha Mwanza, Geita na Kagera, kuna SGR inajengwa, viwanda vikubwa. Sasa hamhitaji kuwa kwenye mikoa ya pwani ambapo kuna miundombinu. Hata mkoa wa Kagera sasa hivi kuna miundombinu. Kwa viwanda vikubwa tutaendelea kuweka hamasa kubwa ili tuwe katika mkoa wetu wa Kagera tuwe na viwanda vidogo ambavyo vipo na biashara ndogo, lakini hata uwekezaji mkubwa wa kimataifa na viwanda vikubwa. Kagera oye! Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa fursa hii. Huwa sio mara nyingi napata nafasi ya kuongea na wana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuongea machache, lakini pongezi kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa zawadi nzuri ya New Victoria hapa kazi tu. Muombee rais wetu afya njema, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki ili azidi kufanya mapinduzi makubwa katika nchi yetu. Magufuli oye!